Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa fedha nyingi anazozitoa kwa ajili ya ujenzi wa sekta ya elimu. Mheshimiwa Naibu Spika, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mama ametoa fedha nyingi sana katika kutoa kwa maana ya kupeleka fedha kwenye sekta ya elimu pamoja na sekta ya afya. Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee kutoa pongezi zangu kwa Mheshimiwa Waziri wa Elimu, ndugu yangu Profesa Adolf Mkenda kwa kazi kubwa anayofanya, pamoja na naibu wake waziri ambaye ni QS Kipanga. Lakini vile vile nimpongeze sana katibu mkuu wa wizara hii, anafanya kazi vizuri sana, dada yangu Profesa Caroline Nombo, na manaibu katibu wakuu wake wawili ambaye ni Profesa James Mdoe pamoja na Dr. Rwezimula. Lakini vile vile nitoe pongezi kwa kamishna wa elimu ambaye ndio mwalimu mkuu wa Tanzania pamoja na wakuu wa taasisi zote ambazo ziko chini ya wizara hii ya elimu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba tu nikueleze katika wizara ambazo wanasikiliza ushauri, Wizara ya Elimu wanasikiliza sana ushauri na hasa ushauri wa kamati. Nafahamu mimi nimekuwa mwenyekiti wa kamati ya huduma na maendeleo ya jamii, nimefanya nao kazi. Kwa kweli wizara hii na viongozi wanasikiliza sana ushauri wa wabunge. Mwenyezi Mungu awabariki kwenye jambo hili. Endeleeni kusikiliza ushauri, endeleeni kuishinikiza serikali kutimiza yale ambayo wabunge wanayashauri. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi niendelee kupongeza wizara na hasa katika jimbo langu la Maswa Mashariki wamenipa fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule ya msingi ya Mwabalatulu katika kata ya Mpindo, lakini vile vile wamenipa fedha kwa ajili ya ujenzi wa bweni la wasichana katika shule ya Mwagala ya sekondari, lakini wamenipa fedha kwa ajili ya ujenzi au ukarabati wa shule kongwe na ambayo fedha tulipeleka katika shule ya msingi ya Shanwa. Kwa kweli ukarabati umefanyika na kwa kweli wamefanya kazi kubwa, kazi nzuri. Lakini bado niendelee kushukuru kwa fedha walizozitoa katika programu ya ujenzi wa VETA shule za VETA 63. Maswa nao imekuwa ni mnufaika, tumepata fedha ambayo inakwenda kujenga shule ya VETA na kwa kweli ujenzi huu unakwenda kujenga, unaendelea na nihakikishe kwamba ujenzi huu ni waombe wanamaswa wenzangu kwamba tusimamie vizuri ili tuweze kupata shule kwa haraka na watoto wetu waweze kujifunza. Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee kupongeza wizara hii. Wizara hii kama nilivyosema wanasikiliza ushauri. Niwapongeze sana kwa kazi kubwa walioifanya ya kuandaa mitaala na sera ya elimu. Tumeona hapa juzi tarehe 12 hadi tarehe 14 kongamano kubwa hapa Dodoma. Haijawahi kutokea, watu 1500 wataalamu mbalimbali, wadau wa elimu wamekuja katika mji wa Dodoma kuja kutoa mawazo yao kuhusu namna gani ya kuboresha sera na mitaala ya elimu yetu. Lakini bado taarifa inasema kupitia kwa Mheshimiwa Waziri, kuna Watanzania 250 nao wataalamu wametoa maoni yao na ushauri wao kupitia njia ya mtandao katika kuhakikisha kwamba wanatoa michango yao ili kuboresha swala la elimu katika nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee kutoa ushauri. Mimi naendelea kutoa ushauri katika sekta hii ya elimu ya ufundi. Tumeona ujenzi wa VETA, kila wilaya VETA zinakwenda kujengwa. Tumeona mikakati ya Wizara ya Elimu katika kutoa elimu ya ufundi. Sawa kabisa. Mheshimiwa Naibu Spika, ushauri wangu tuendelee kuwafundisha walimu ambao watakwenda kufundisha elimu ya ufundi. Tunashukuru mkakati wa Wizara ya Elimu, mmetenga vyuo 10 vya mwanzo kwa ajili ya kutoa elimu ya walimu wanaokwenda kufundisha ufundi. Mahitaji ya walimu wa ufundi yanakwenda kuongezeka. Tunaomba sana vyuo hivi ambavyo mnakwenda kuviandaa basi mviandae vizuri na kuhakikisha kwanza kwamba mnafanya udahili wa kutosha kuhakikisha kwamba vijana wengi wanakwenda kupata elimu ya ufundi, na ufundi wenyewe ni ule ufundi wa kisasa kwa teknolojia za kisasa, ili hawa waende kuwafundisha wanafunzi katika hivi vyuo ambavyo tunakwenda kuvianzisha katika kila wilaya.
Nasema hayo kwa sababu tutakwenda kujenga vyuo vya VETA, lakini tusipokuwa makini tutaanza tena mgogoro ule ule wa kutafuta walimu wa ufundi. Kwa hiyo ni lazima tujiandae kwa hili. Tunajenga vyuo, basi tuandae na human resource, kwa maana ya walimu wanaokwenda kufundisha elimu hii ya ufundi katika vyuo hivyo. Hili ni jambo la msingi sana. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba katika vyuo hivi vinavyokwenda kujengwa, baada ya muda kidogo, miaka miwili mitatu, kutakuwa na uzalishaji wa wanafunzi ambao wamepewa elimu katika vyuo hivi. Baada ya kuzalishwa katika vyuo hivi, hawa wanafunzi wanakwenda wapi? Naomba nitoe ushauri Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza, wizara hii pamoja na serikali kupitia hazina, waziri wa fedha kama yupo ananisikia, tuanze kutenga fedha kwa ajili ya training factories katika wilaya zote hapa nchini. Hizi training factories zitaendelea kupokea wanafunzi, watajifunza wanafunzi mbalimbali, lakini hizi factory zitumike kwa ajili ya kuzalisha bidhaa mbalimbali ambazo zinatokana na mazingira husika katika eneo hilo. Mheshimiwa Naibu Spika, mfano mzuri ambao naweza nikautoa katika hili, kuna maeneo ya uchimbaji wa madini, kwa mfano uchimbaji wa dhahabu. Kuna mitambo mingi inatumika maeneo yale na kuna vipuri vinaagizwa kutoka maeneo mbalimbali, lakini tukiwa na factory industries, yani kwa maana ya kwamba tuwe na viwanda vidogo ambavyo vinaweza vikazalisha vipuri katika maeneo hayo na wanafunzi wa maeneo yale wakaingia kwa ajili ya uzalishaji wa vipuri katika maeneo hayo hayo. Hili litakuwa na tija kwa maana ya kwamba wataendelea kupata mafunzo, lakini wataendelea kupata kipato kwa sababu watakuwa wanazalisha na wanajitengenezea kipato. Kwa hiyo hizi factory ni very very important. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali sasa ianze kuangalia kwa sababu tayari tunakwenda kupata output kubwa ya wanafunzi waliojifunza katika vyuo hivi vya VETA. Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee kushauri tena. Tumeambiwa, hata msemaji aliyepita amezungumza kwamba tukitaka kujenga taifa tujikite katika kuwekeza kwenye elimu. Lakini vile vile tuelewe kabisa kuwekeza kwenye elimu ni njia kumkomboa kijana wa Kitanzania. Lakini kuna jambo jingine la michezo ambalo Mheshimiwa Waziri amezungumza, kwenda kuanzisha vyuo vya michezo kwa maeneo mbalimbali. Kwa kweli Mheshimiwa Naibu Spika, lazima tufundishe vijana wengine ambao wanakwenda kufundisha elimu ya michezo katika vyuo mbalimbali. Tuna vijana wa Kitanzania wana uwezo mkubwa. Kuna vijana wa Kitanzania wana vipaji vya mpira, vipaji vya kucheza michezo mbalimbali, lakini ikiwa ni pamoja na vipaji vya usanii kwa maana ya kuimba na kucheza ngoma. Mheshimiwa, lazima tupate walimu wa kufundisha na kuweza kufanya talent identification, na si hivyo tu, ni lazima tuweke na mkakati wa kufanya talent development, kwa maana lazima vipaji hivi viendelezwe, ikiwa ni pamoja na yale masuala ya uvumbuzi mbalimbali ambao tayari Wizara ya Elimu imeanza kufanya kazi. Mheshimiwa Spika, naomba nimalizie kwenye swala la UNESCO. Niungane na kamati imetoa ushauri mzuri na tumekuwa tukitoa ushauri mara kwa mara. Tume ya UNESCO iko chini ya Wizara ya Elimu. Mheshimiwa Naibu Spika, tume ya UNESCO haifai kukaa chini ya Wizara ya Elimu. Serikali naomba muisikie. Tume ya UNESCO inasimamia mambo mbalimbali na mambo mtambuka, ikiwemo masuala ya urithi wa dunia. Kwa mfano, yule mjusi mkubwa aliyeko Ujerumani, mtu wa kwanza kwenda kudai yule mjusi ni tume ya UNESCO. Sasa leo lini Wizara ya Maliasili itaongea na Wizara ya Elimu kuhusu UNESCO aibuke aende kule kwenda kumdai yule mjusi? Mheshimiwa Naibu Spika, swala la UNESCO ni swala mtambuka. Kamati imesema kwamba iende kwenye wizara mtambuka. Ingesema tu moja kwa moja straight, UNESCO iende chini ya waziri mkuu ikafanye kazi yake vizuri. Hilo naomba nitoe ushauri Mheshimiwa Naibu Spika, na kwa kweli bila kufanya hivyo UNESCO itaonekana kama vile haijaliwi, UNESCO inaonekana kama vile ni mtoto ambaye hajaliwi na Wizara ya Elimu. Kwa kweli hana kazi na Wizara ya Elimu, ana component moja tu. Tunaomba sana ushauri wa kamati unavyosema kwamba UNESCO iondolewe chini ya Wizara ya Elimu, ushauri huo uzingatiwe, iende chini ya Waziri Mkuu ikafanye kazi yake inavyostahili. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuunga mkono hoja. Asante sana kwa kunipa nafasi.